Watu wa Mungu, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nashukuru sana tena kukutana na wewe leo ambao tumejaliwa neema wewe na mimi. Mungu asifiwe. Kuna kitu nimekiona mtandaoni kama cha mizaa, lakini mimi nilichukulia kama si cha mizaa. Jambo hili nimelichukulia tofauti na wengine. Sijui kama umekiona kabisa kwenye mitandao. Kina nguvu yake, kama kinachekesha hivi, lakini sikuchukulia kama ni jambo la mitani. Ni swali ambalo vijana waliulizwa wawili watatu. Sijui umekutana nalo hili swali. Ningiliondoka tu, lakini ngoja nirudi swali. Nikishamaliza kurudi swali, utajua kama ulikutana nalo au haujakutana na hili swali. Swali linakaa hivi. Yaani kama la kijinga, kama la mitani, lakini unajua tumejaliwa neema tofauti duniani. Kuna mtu anaweza akafanya jambo lake akalifanya kwa makusudi fulani, lakini wengine wenye mitazamo yao wakaliona kwa namna nyingine, kwa jicho la tatu. Ndio tofauti ambao tunao duniani. Kama utalichukulia la mizaa, mimi sijalichukulia la mizaa, nimechukua kuna pointi hapo kabisa. Ni vijana wawili watatu wamekutana barabarani, mmoja akauliza mwingine, I say, Anae, Juma, Mwajuma, Tosha, Pendeza, Anko. Akamuuliza swali hili. Ngoja mi ni sitaki nirudi swali. Ngoja kwanza tu play, ngoja tu play tusikie swali lilivyoulizwa. Lakini nikupe tu kidogo kadondoo ka swali lenyewe, alafu nitawaingiza kati vijana wenyewe. Nani screen itatusaidia, itatuonesha walivyohojiana, uwasikie. Ukishawasikia jambo ninalotaka kuliongea mimi, nililoliona kwa jicho la tatu, ndipo nitakapoliongea. Vijana walikutana wakaulizana swali hili: je, matendo yako yote uliyowahi kuyafanya duniani, haswa yale ambayo ni dhambi, umefanya dhambi nyingi, zingine watu hawazifahamu kabisa, zingine ulizifanya kwenye giza. Ndio anasema hivi, swali ni kwamba wakikamata dhambi zako zote waziweke kwenye screen, kwenye ubao, kwenye ekra, waziweke kwenye screen, alafu ulimwengu mzima uoneshwe ulivyovifanya na vya gizani, na ulivyofanya mko wawili, watatu, wanne, na ulivyofanya kwenye, na akili zako zilivyowaza vyote vibaya vyote vinakuja vina play. Kama ni uliwaza, tutasikia sauti ndio linatoka. Mawazo yako tunaanza kuyasikia kwenye screen, sauti inakuwa inatoka. Kila ulichokifanya wakiweke kwenye ubao. Utachagua ipi kati ya kuweka matendo yako yote uliyofanya kwenye ubao, haswa mabaya, ina maana dhambi, aiza ufungwe jela, ufungwe gerezani miaka 10 na uachwe tena? Ndo swali wameulizana vijana, kati ya kufungwa miaka 10 jela au tuchukue dhambi zako zote ulizozifanya, mawazo yote uliyoyafikiria, nimeongeza na mimi na mawazo yote, kwa sababu ni dhambi. Dhambi kuna zingine wanazifanya tu kwa mawazo, na mawazo yako yote, alafu waweke kwenye screen tableau na watoto wako na baba zako na wajukuu na kaka zako, shangazi zako na wale wengine wa darasani mwako, waweke pale. Alafu sasa tuone, tukimaliza uko huru na baki hivyo, aiza tukufunge jela miaka 10, uchague wewe. Ngoja nisiongee sana, naomba tu play. Ngoja nifinye hapa ili nikokote video yao ujisikilie mwenyewe.
Tunazidisplay kwenye TV tangu umezaliwa mpaka hapa ulipofika, na kufungwa jela miaka 10, bora nini?
Bora kufungwa.
Bora kufungwa jela. Kwa nini?
Kwa sababu dhambi ni dhambi, yani dhambi ni kitu ambacho kimewekwa, ni maficho. Ndio maana hata tukifa dhambi zetu zinaenda kuwekwa huko hivyo yani. Lakini
Wewe unadhani una dhambi kubwa sana ambazo watu wanatakiwa kuziona?
Kila mtu ana dhambi zake, najua mimi na dhambi nyingi. Hivyo.
Kweli?
Kwa mfano tunachukua screen TV na tunazidisplay dhambi zako, yani tunazionyesha dhambi zako tangu umezaliwa mpaka hapa umri uliofika, na kufungwa jela miaka 10. Bora nini?
Ah, brother, bora nifungwe.
Bora?
Bora nifungwe.
Kwa nini sasa?
Ah, dhambi zangu kaka. Ah, uziwezi. Bora nifungwe tu.
Dhambi zako nzito.
Ah, nzito sana. Yaani najihurumia mwenyewe yani.
Mfano tunazichukua dhambi zako tunazionyesha kwenye screen TV, watu wote duniani wazione, tangu umezaliwa mpaka umefikia umri huu. Upo chuo kwa ngapi sasa?
Wa pili.
Wa pili. Na kufungwa jela miaka 10. Bora nini?
Kufungwa. Kufungwa.
Kwa nini kufungwa?
Basi tu. Kwa sababu hiyo itakuwepo kama kudhalilishwa. Nyingine ni mambo ya aibu.
Bila shaka umecheka. Yaani umetafakari, umeshatafakari mengi kulingana na swali hilo ambalo vijana wameulizana na majibu wengine wametoa. Angalia kwa tatu, hakuna hata mmoja amekubali kwamba aende jela. Sio ujinga. Hamna. Sio kwamba ni wajinga sana wale jamaa. Sasa kwani dhambi tu wakiziweka hadharani? Hapana, msikilize huyu mdada wa kwanza, anakuambia dhambi ni dhambi. Lakini vile vile kijana huyu ambaye ameingia huwa kiume, ameingia kati, amesema jambo nimelipenda kwamba mjomba, niliyoyatenda yako aibu, niliyoyafanya yako aibu, yanaweka aibu. Mdada wa tatu aliyekuja, kijana aliyekuja, kijana wa kike aliyekuja watatu, da, kwanza kutoa majibu tu ilitakiwa ashikwe na kikukumizi. Anaangalia, yani kama vile ametafakari kwa sekunda moja yale yote tu ya da, hamna. Wote wamesema tu kwamba mjomba, acha mitani kama hiyo, acha kabisa. Mambo mengine yako aibu kuyaweka kwenye watu, kuyaweka mambo mengine kwa watu ni aibu. Lakini ngoja tutafakari sasa, ni mambo yapi unafikiria kwamba yanaweza kuweka sana aibu? Unaweza kusema kwamba kwani kama niliiba, kama nilitusi, kama nilifanya uasherati na binti fulani, kwani wakiviplay kwenye nani, shida ilikuwa wapi? Wao play tu. Bwana, bila shaka mambo mengine yanaweka aibu. Mimi nakubaliana na hao waliotoa majibu kwamba mambo mengine yanaweka aibu. Aibu zipi? Ngoja nikupe habari sasa. Bwana mmoja, namuita bwana mwanaume, lakini ni mbaba kwangu sasa. Mbaba mmoja aliingia kwa mtumishi wa Mungu. Alipoingia mtumishi wa Mungu akafunuliwa na Mungu wake kwamba huyu baba huwa anafanya uasherati na binti yake aliyemzaa. Alivyomuuliza huyu mama aliyefunuliwa, akamuuliza, na nimesikia kwamba Mungu ameniambia 1 2 3, ni kweli unafanya tendo la hivi uzinzi na binti wako uliyemzaa? Hapana, hapana, huyo sio mimi huyo. Hamna. Basi huyu mtu wa Mungu huwa hakuwa anataka sana ubishi na watu. Hiyo ukikataa tu basi anakuambia hamna shida. Hamna shida, aliyeongea ni Mungu, basi mtajuana na Mungu wako. Akukupita dakika kama ngapi hivi waliokuwepo walivyonishuhudia. Akujapita dakika kama ngapi hivi, malaika wakaja wakamvuta huyu jamaa aliyekataa mbele ya nabii huyu, akavutwa ulimi, akakokotwa ulimi ghafla, akasema ha, akaambia malaika eti acha basi niseme, acha basi niseme, acha basi niseme. Hebu ongea sasa tusikie. Eti akamwambia yule nabii sasa, akiwa kwa nabii eti ndiyo ni kweli, unajua ni jambo la aibu, ni jambo la aibu, niliona kuliongea hivi ni bwana linaweka aibu, hata kulikubali si vyepesi. Ina maana bila malaika huyu angetoka hapa kwenye huyu mtumishi wa Mungu alipokuwa na akaenda na kujua tu kwamba huenda ni unabii wa uongo. Kuna mambo yanafanyika duniani huwezi kukubali. Kuna mtu ka kijana kake ka miaka 17 hivi kamzaa yeye, ka kijana kake ka miaka 17 20 hivi ndo mme sasa hivi ndani. Sasa wewe wa play hivi vyote waviweke hivi hadhara.
Kuna wengine ni matendo yakisemekana hapa tuyaongee yote ambayo yanapitikana hapa chini ya jua, huwezi kukubali. Hivi kuna watu ikifika saa 6 za usiku wanakula, wanaenda chooni, wanakula mavi kwa masharti ya kuzingatia kwamba mali yao iendelee kudumu. Kanaingia hivi kwenye choo, chukua mavi, anakula mavi, na anaambiwa hakikisha unakula kilo mbili, kilo mbili za mavi, na anaambiwa unywe mkojo karibia lita mzima maishani mwako, siku zote za maisha yako. Ukikataa hili, basi utajiri wako utafilisika. Sasa wewe wakienda kuviplay vitu kama hivi, wamweke kwenye nani, kwenye TV, huyu mtu anakwambia mengine tusiongee, mengine tusiongee. Hivi kuna mtu ambaye kuna vitoto ambavyo anavyo, baba anafikiri kwamba ni vya kwake, sivyo? Sasa vikimwagwa, Mungu akisema kwamba tuweke kwenye screen, matendo tuyaweke kwenye screen pale, kila mtu aone. Na ulivyokwenda kwa yule kijana wa kike au wa kiume, ulivyokata mitaa, ukaenda mkafanya lile na lile, binti anatafutana, anawindana na waume za watu, vyote vinaonekana. Ni vitu ambavyo vinaweka aibu. Kuna matendo mengine ukisimuliwa huwezi kusema kama ni binadamu aliyotenda, lakini ni binadamu ameyatenda. Lakini kuna majibu Biblia imeleta. Hebu tusikie basi Timotheo wa kwanza. Kwa Swahili tunasema Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 5:24 inasema hivi: dhambi za watu wengine. Ina maana kuna za watu wamoja alafu na za watu wengine. Sikiliza, dhambi za watu wengine zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni. Biblia inawaita hawa ndio wenye akili, wale ambao dhambi zao wataweza haraka sana kuziungama hivi tulivyo, zitangulie hukumuni. Unajua kwa nini zitatangulia hukumuni? Ndiko kulitoka swali hawa vijana utafikiri walikuwa wanatania. Mimi sikuchukulia mitani. Amna. Dhambi zitatangulia hukumuni. Chini sasa. Zitatangulia wapi? Hukumuni. Lakini wengine dhambi zao zitawafuata. Yaani ni safari ya watu wawili. Mmoja wanasema kwamba dhambi zake zitatangulia mbele, zimeungua. Zitaungua, zimeenda mbele, zinaungua. Ndo mmoja huyo. Lakini mwingine yeye na limzigo lake lote, safari anakwenda mbele ya kiti cha enzi, mbele ya kiti cha hukumu. Ndo anaelekea huyo taratibu, moja, mbili, na dhambi zake na limzigo. Sasa huyu utakapofika mbele ya kiti cha enzi na limzigo lako, dhambi wataplay, sio kwamba wataplay utaona kwenye screen. Hii tunakwambia sasa kiroho. Wataziplay, ina maana utaziona dhambi zote ulizozifanya, unaangalia mwenyewe unasema kwamba ye nastahili hukumu, niende moja kwa moja kwenye shimo la moto uwakao. Lakini wenzako wanaenda wakiwa huru. Tu jamaa tunakunja mikono, tunaenda taratibu kwa mwendo wa madaa, mwendo ule wa madaa kabisa, taratibu. Anaingia mfalme, kufika wanamwangalia, hana mzigo, hana dhambi. Lakini utasema kwamba mbona na wale nao walifanyaga dhambi fulani, walitubu. Wenzako walitubu, walizitanguliza ziende zikaungue mapema. Yesu yuko mlangoni, anahitaji dhambi zako ziungue mapema, ili utakapokwenda zisipambane na wewe, zisiwekwe kwenye skrini. Zikiwekwa kwenye skrini ni aibu. Ndio maana watapata aibu ya milele, kwa sababu walitaka dhambi zao ziwekwe wazi. Lakini Yesu yuko anasema kwamba naomba mapema, leta dhambi zako tuziunguze, ili ubaki huru, na utakapoingia uingie ukiwa uko huru. Ng'ang'ana na dhambi zako, wataziplay siku moja kwenye screen. Kama utasema kama vijana kwamba mimi za kwangu ziko aibu kabisa kuziplay. Kama hutaki waziplay, tanguliza dhambi. Hebu okoka leo, mpokee Yesu, tengeneza maisha yako. Dhambi zifanyeje? Ziunguzwe, zitangulie mbele. Lakini ukiwa nazo kichwani kuelekea mbele, zitaplayiwa, wataziplay na utasikia aibu Ya milele. Maana kuna wamoja watapata raha ya milele na wengine aibu ya milele. Wamekataa, vijana wamewasikia, wanasema kwamba kuna mengine anaweka aibu. Ukitaka aibu isikupate, basi dhambi zitangulie. Ita mtumishi wa Mungu, utengeneze, ubaki ukiishi maisha ya utakatifu, na Mungu akubariki. Amen.